Wa muda tunautambua kupitia pale ulipo au tawi ambalo upo. Tuna matawi mbalimbali nchini hapa Zambia. Tunaanzia kule Kasumbalesa, Kitwe, Ndola, Solwezi, Chipata, Chingola, Kasama, Mpika, yote haya ni matawi. Kwa hiyo kila Mtanzania anaingia Zambia ili tuweze kumtambua ajihakikisha anaenda kujiandikisha kwenye daftari la viongozi wa matawi. Hizi ni aina nne za wanachama ndani ya jumuiya yetu. Lakini hii jumuiya ina mikakati yake. Mikakati ya jumuiya 2023 na 2024 baada ya kufanya uchaguzi tarehe 25 mwezi wa kwanza 2023 ni kama ifuatavyo. Baada ya kufanya huo uchaguzi, zilichaguliwa ngazi tatu. Kuna ngazi ya mwenyekiti, ngazi ya mwazina na ngazi ya katibu. Na hawa viongozi baada ya kuona kwamba hawawezi kufanya kazi yote wakaimaliza, basi wakatengeneza idara mbalimbali kama ifuatavyo. Kuna idara ya maendeleo ya jamii, kuna idara ya biashara na uwekezaji, na kuna idara ya usalama na uhamiaji. Hizi idara tatu zimekuwa viungo vizuri sana kwenye jumuiya yetu. Tunajua tulikuja kufanya biashara, tuna kila mmoja na shughuli zake, lakini ili tuweze kufanikiwa kuwaunganisha Watanzania lazima tutangulie kuunganisha kijamii, na ndio maana tukatengeneza idara ya kijamii. Lakini pia ili tuweze kutatua changamoto, basi lazima tuweze kutumia idara ya polisi na uhamiaji, na vile vile kitengo hiki cha idara ya maendeleo ya jamii kina kamati zake. Ndani yake kuna kamati ya afya, kuna kamati ya idara ya wanawake, kuna utamaduni na michezo. Kwa hiyo idara ya maendeleo ya kijamii imegawanyika katika sehemu hizo kuu tatu muhimu. Kwa hiyo katika hizi idara tulitoa nafasi kwa viongozi wake waliokuwa wameteuliwa kwamba walete mikakati na maelezo nini wamejipanga kufanya 23 24. Lakini kabla ya kuambia hii mikakati, pia viongozi tulikaa tukatafuta mtu ambaye anaweza akatusaidia mpango mzima wa miaka 2 hii ya utekelezaji wetu kwa kulipwa. Huyu mtu tukamwomba